Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Princess Tiffah na video ambayo ameweza tena kuipost katika ukurasa wake huu wa Instagram baada ya siku ya jana kufanya vizuri sana na kumwagiwa sifa na baba yake, na baba yake mzazi kudai lazima atajwe kwenye nyimbo ambayo amepanga kuitoa siku za hivi karibuni ya kwake yeye akimshirikisha Koffi Olomide. Sasa leo Tiffah ameweza kuposti moja ya video nyingine na kuandika moja ya caption akisema working on my world stage dance. Anakuambia kufanya kazi kwenye dance yangu ya jukwaa la dunia. Kufanyia kazi kwenye dansi yangu ya jukwaa la dunia. Kisha akaweza kuposti moja ya video ambayo imemwagiwa sifa nyingi sana kwenye maoni, na sisi tumependa tukusogezee moja ya video hiyo ambayo ni hii hapa. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo imepostiwa kupitia ukurasa huu wa Princess Tiffah, lakini maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya video hii kupostiwa. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba mtoto ana vibe na nyota kumshinda Fantana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba like daddy like dad girl, akaweka emoji za fire. Lakini huyu akasema this is a Tandale baby, akaweka emoji za makopakopa, like daughter like father like daughter. Lakini huyu akasema kwamba you are a star in the market, akaweka emoji za makopakopa. Lakini huyu hapa akasema eti ushamba na komenti alafu na like mwenyewe. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba nyie tena hii ni shida, nyie hii tena ni shida nyingine. Kiukweli akifikisha miaka 12 sijui itakuweje jamani. Lakini huyu akasema kwamba dance huyu daddy song, dance shoe your daddy song. Lakini binti Nasibu Abdul, lakini here father daughter she star. Lakini huyu hapa akasema kwamba sijapenda aliyekulazimisha ucheze, ndo maana umecheza vizuri kabisa, au nicheke tu au mtafute Chino jamani. Lakini star girl. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba tatizo lako siku hizi nilikwambia cheza shu ya dadi yako, au huelewi nikuandikie kizungu I see. Lakini huyu hapa akasema Diamond Twist. Lakini huyu akasema kwamba Tiffah ngano amazing the belief, hakika umejua kucheza mrembo wangu. Lakini like father like daughter, you are gonna be a star. Lakini huyu hapa Tandale to world. Lakini huyu hapa first comment today I have tried beautiful princess Tiffah, cheza bana nyimbo ya baba yako show. Lakini akasema kwamba Tiffah fanya challenge, achana na hayo magoma mengine. Wanamwambia Tiffah fanya challenge, achane na hayo magoma mengine. Lakini huyu hapa akasema kwamba wow, wow, una kipaji kikubwa sana binti yangu mdogo. Lakini huyu hapa akasema kwamba Papa Tiffah, Diamond Platnumz, you are princess ready for your music dance. Lakini mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Lakini huyu hapa mtoto wa simba huyo. Lakini huyu akaja akasema kwamba hivi Tiffah ina maana anataka awe dansa au lengo lake ni nini? Ni nini lakini? Lakini Tiffah, I was supported to be a Shabo. Light sister Hamze vibe always too much. Lakini huyu hapa akasema kwamba umeua Tiffah binti Nasibu. Pisi ya baadaye kidogo hii. Lakini mlisi huyu mlisi huzidi Princess Tiffah. I love you this kid so much. Lakini huyu hapa akasema kwamba ana kitu atafika mbali sana. Oho.
You have ability as you Faza Chibu Dangote. Lakini Diamond Platnumz Gela, lakini aha, noma sana hiyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba sorry madam, your cable is 2500 ati sokoni kuuza. She's a go, this your go girl. Lakini huyu hapa akasema wewe ni noma, mtoto wa nyoka ni nyoka, anafata mkondo wa baba yake kabisa. Lakini TIFFAH atabili of Onana. Lakini Daddy Gelo, I miss you TIFFAH. Lakini huyu hapa is that you? Hivi wewe. Lakini nakubali mjomba, tumejipatia boss lady mwingine. Mtoto wa nyoka ni nyoka, too much energy. Hiyo kazi mwachie baba yako tu jamani. Lakini huyu akaja akasema I love you sis. Si. Lakini huyu hapa si umecheza hata show japo kidogo basi. Lakini ko mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Maoni ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa TIFFAH. Kila mmoja ameandika maoni yake, kila mmoja amezungumza kila ambacho yeye anaona akizungumza kwenye maoni. Na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.